اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Watukufu wa Kiislamu, mwezi ambao ni mwezi wa Ramadhani, kama tulivyoona faida zinazopatikana kwa yule mtu ambaye atakayeamua kumpa futari au kumfutarisha yule aliyofunga. Mtume amesema kuna mambo anayapata. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia huyu mtu atapata thawabu za kuacha huru mtumwa. Pili, atasamehewa makosa yake. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema katika moja ya hotuba yake hiyo, akasema waman khaffafa an mamlukihi fihi, na atakayempunguzia sehemu ya kazi zake yule mtumishi wake. Kwa mfano, wewe nyumbani kwako na mtumishi wako, aidha wa kike au wa kiume, au dukani kwako au sehemu yoyote ya kazi, yule mtu ana kazi nyingi, ukaamua kwa uwezo, yaani kwa utukufu huu wa Ramadhani, ukasema wewe nitakupunguzia moja, mbili, tatu, utafanya hili na hili, mengine nimekusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefanya hivyo, atakahu Allahu minan nari, huyu mtu Mwenyezi Mungu atamwacha huru kutokana na moto, na maana hatoingia katika moto wa Jahannam, lakini kwa sharti iwapo ataswali swala tano na atamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa huwa shahru awwaluhu rahma, mwezi huu mwanzo wake au kumi la mwanzo ni kumi la kuhurumiana. Wa awsatuhu maghfira, na kumi la kati ni kumi la msamaha. Kama hivi sasa tayari tumeingia katika kumi la tatu, kwa hiyo kumi la msamaha. Wa akhiruhu itqu minan nar, na kumi la mwisho baada ya watu kusamehewa na kufanya toba mbalimbali, sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawacha huru kutokana na moto wa Jahannam. Watukufu wa Kiislamu, Mtume akasema fastakthiru fihi min arba'i khiswali, jitahidini chonde chonde, jitahidini katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya mambo manne. Kithirisheni kuyatekeleza na kuyafanyia kazi mambo manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khaslataini tardhauna bihima rabbakum, katika hayo manne mambo mawili mkiyafanya mnatafuta radhi za Mola wenu. Wa khaslataini, na mambo mawili la ghina lakum anhuma, hamtosheki nayo. Akasema amma alkhaslatani latani tardhauna bihima rabbakum, ama mambo mawili ambayo mnatafuta radhi za Mola wenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tasaluna rabbakum, akasema jambo la kwanza fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, mnashuhudilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Si hivyo tu, watastaghfirunahu, na mnamuomba msamaha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ina maana zile nyiradi ambazo tunazozisoma kila baada ya swala, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fashahadatu an la ilaha illa Allah, mnashuhudilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, akasema watastaghfirunahu, na mnamtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mambo mawili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mnatafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuyatamka maneno hayo. Wa amma alkhaslatani allatani la ghina anhuma, ama mambo mawili ambayo hamtosheki nayo, kila mnapoyatamka bado mnatamani muyatamke. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam tasaluna rabbakumul janna, mnamuomba Mola wenu pepo, kila muda mnamuomba pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, tataizuna bihi minan nar, na mnamuomba Mwenyezi Mungu akukingeni, akunusuruni na moto. Ndio zile zile maana nyiradi ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Manasa Allahumma innaka afu, ewe Mwenyezi Mungu, kwako wewe tu ndio tunakutaka msamaha wa makosa yetu. Innaka afu, kwamba wewe tunakutaka msamaha, na vile vile wanaudhubika minan nari, na utukinge sisi kutokana na adhabu ya moto. Mambo haya manne Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema istakthiru fihi arbaa khisali, kithirisheni kuyafanya majambo manne. Na ndipo maana ukaona kila baada ya swala tunaleta nyiradi hizi, lakini maal asafi shadid watu hawafahamu nini maana ya nyiradi hizi, wanaona kama vitu vya mchezo tu. Leo unaweza kukuta hapa kiongozi amekaa mbele na anaongoza hizi nyiradi, lakini wengine maskini hawafanyi, wananyamaza kimya. Watukufu wa Kiislamu, haya yote inatakiwa akithirishe kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kama tulivyosema Ramadhani imefaradhishwa katika mwezi wa Shaabani mwaka wa pili tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kuelekea Madina. Ina maana Mtume ameishi Madina miaka 10, na wanazuoni wanasema Mtume aliwahi kufunga Ramadhani 9, hatimaye akaondoka hapa duniani. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tu wenye kuwafanyia kazi ambayo tuliyasikia. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tukithirishe ile mambo ambayo tunatakiwa tuyatende. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe na ibada katika miezi mingine kama tulivyokuwa tukidumu na ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد نور القلب وقرة العين، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.